Haleluya. Jambo moja nalifahamu ni kwamba saa hizi tunaona tuko tunaishi hivi, utakapokufa hata kule kupika ugali kutaisha, hutakuwa unakumbuka tena kupika ugali, ila neno la Mungu ndio litakuwepo tu nalikumbuka. Mwenye neno la Mungu unajiandalia maisha baadaye ya ustarehe. Haleluya. Umenipata mtu wa Mungu? Kwenye ulimwengu wa roho kinachoamua maelekezo iwe hivi iwe hivi ni neno la Mungu. Umenisikia? Kwenye ulimwengu wa roho kinachoamua maisha yageuke yaende hivi, barabara zote neno la Mungu, barabara zote neno la Mungu. Biblia inasema, ndio maana nasema hivi, nimeliweka neno langu, neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa nini? Neno la Mungu ndio barabara. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, litume neno lako liwe barabara yangu 2026. Tuma neno lako likawe barabara juu yangu katika jina la Yesu. Ninakataa kutembea kwenye giza, kutembea kwenye giza. Kila michoro ya uovu niione katika jina la Yesu. Barabara yangu iwe nyeupe, nikimbie kwa jina la Yesu. Sema amen. Utagundua mwanangu, ndio maana Mungu alimtuma Yohana aiandae njia ya neno linalokuja. Na nikwambie kitu sasa hapa, kwenye hii nyumba ya wana wa Mungu, kama ni mvivu wa maombi maombi, basi utakereka sana. Yaani ibada zote hakuna kereka tu. Kwa sababu hapa hata kuimba kwenyewe kwanza hatujui. Sisi tunajua kuomba tu. Kuimba yeye hatujui. Kwa hiyo tunajua kuomba. Kwa kama ni mvivu wa kuombaomba nini, hapo utakereka tu. Ila kama ni mtu anahitaji jambo, imeandikwa ombeni nanyi mtapewa. Si tunataka kupewa. Si tunataka kupewa. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo lazima tuombe, hii tunataka kupewa. Mwanangu, leo upewe kwa jina la Yesu. Kwa maana kila ombaye hupewa. Kila ombaye hupokea. Na wewe upokee leo kwa jina la Yesu. Nilikwambia leo nataka nifundishe juu ya namna ya kutumia malaika. Unaona tunakuwa tukiwa tunafanya huduma, unashangaa jamaa mmoja unatoa zile pepo unasema nilitumwa, nimetumwa, nimetumwa. Unajiuliza, nani anayewatumwa? Ni pepo ila wanatumwa. Maana yake anaweza ni na sisi ni malaika, sababu nao pia wanatumwa. Pepo wanatumwa. Umenisikia mtu wa Mungu? Actually mtu hawezi kuwa shehe hajui kutumia majini. Unakuwaje shehe wa msikiti hujui kutumia majini? Mpaka umeanza, ukianza tu kwenda kwa ustazi, pale kule juu, lazima ujue kuvisemesha viumbe vya rohoni. Umenielewa mtu wa Mungu? Sawa sawa. Lazima ujue kusemesha nini? Viumbe vya rohoni. Kwa mfano, unamwona Ibrahimu. Siku moja Ibrahimu amekaa nyumbani kwake, yupo tu na hali, akaona wageni wanaingia. Alipoona wageni wanaingia akasema, hawa si wageni kama wageni. Akawafuatia, ingawa miguu yao ni michafu hao wageni, ingawa wana njaa. Ibrahimu akamwambia, akakimbia akawalaki hao wageni. Angalia cha ajabu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu ameenda amewalaki nini hao? Ni wageni. Wakati anawalaki, sikiliza sasa. Wakati Ibrahimu amekazana kuwalaki, alipofika akasema, karibu e bwana zangu, karibu e bwana wangu. Biblia inasema aliwaona watu watatu. Alipofika kwenye wale watu watatu hajasema karibuni ndugu zangu, karibuni wageni, anawaita bwana. Maana yake ana macho mengine ya kuona kwamba viumbe vya roho vinaweza vikavaa mwili ukaona ni mtu jirani anatembea na anataka akuchumbie, ni mtu ila ni kiumbe cha rohoni kimevaa mwili sasa, ila ndio kinataka mchumba, kiumbe cha rohoni. Wewe unadhani nimepata baby, baby, umeisha. Ni nini kilivaa mwili? Kwa Ibrahimu ameona watu watatu wanakuja. Watatu wanakuja. Mungu amempa macho Ibrahimu ya kuona. Ibrahimu alipewa macho ya kuona mwanangu. Hata alipomwona Melkizedeki akaona ni kuhani mkuu, nipeleke fungu la 10. Kwa ana macho ya kuona. Mungu akashamfungua macho tayari. Ibrahimu anajua huyu ni nani, huyu ni nani. Akawaona wale mabwana, akapiga magoti akasujudu, akasema Ila ni watu wamevaa miili. Maana nyingine, sikiza mwanangu, kiumbe cha roho chochote kinaweza kikachukua mwili. Unaona panya, unasema ni panya, sio panya, ni panya wa kichawi. Yaani ni chawi hilo. Unaweza kuona, unaona paka usiku tu, paka wawa, nyau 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 nyau. Unajiuliza, si mkatafute nyumba nyingine mpigie hizi kelele. Si paka, ni mtu. Umenielewa mtu wa Mungu? Sawa sawa. Nataka kuonesha kwamba viumbe pia vina maelekezo na vinasikia. Kwa hiyo ukiwa wa kiroho unajua kutumia viumbe wa kirohoni. Ukiwa wa kiroho unajua kuwa na maelekezo na viumbe. Unazungumza navyo, unavyoongea navyo. Na nikwambie jambo, ukijua kuzungumza na viumbe kwa nje maisha yanakuwa mteremko. Kama hujui kuzungumza na hivyo viumbe kwa nje maisha yanakuwa magumu. Kwa sababu pesa unayoitaka kuna kiumbe kinayo. Promotion unayoitaka kuna kiumbe kinayo. Mlango unaotaka kuna kiumbe kimeweka kizuiwe. Ama kiwe robot ama kiwe ni binadamu, ila ni kiumbe vipo. Umenisikia mtumishi wa Bwana? Haleluya. Mungu leo akupe lugha ya kuzungumza navyo katika jina la Yesu. Hebu sema, Baba mbinguni, mimi ni kiumbe kipya, nazungumza na viumbe wengine katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa neema hii ya ajabu. Nakushukuru kwa semina hii ya kwanza, siku hii ya kwanza. Nijaze maarifa yako, nijaze maarifa yako, kwa maana imeandikwa, mwenye maarifa na nguvu, mwenye maarifa na nguvu, katika jina la Yesu. Bwana, wanabidii sana lakini si katika maarifa. Wana juhudi nyingi katika Mungu ila si katika maarifa. Nipe maarifa, nipe juhudi katika maarifa, nipe juhudi Bwana katika maarifa, ili niwe na nguvu katika jina la Yesu. Viumbe vyote, viumbe vyote viwe chini yangu, viwe chini yangu katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Kwa hiyo unamwona Ibrahimu amewaona watu akagundua si watu, ni malaika. Unanisikia? Unanisikia? Okay. Nataka sasa nizungumze umbile la malaika yuko ikoje, alafu ili unipate. Amen. Samahani, naomba niondolee hizi kelele hapa.